Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya maajabu ya mji wa Tanga. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Baada ya ibada, mchungaji aliongea na sisi wote tuliokoka siku ile. Na nilipofika chumbani gesti, nilichukua ile bia nikaenda kuimiminia chooni. Zile fragile pia nikazitumbukiza chooni. Nikiri kwa kusema kuwa nilikuwa mwepesi sana, kwa sababu nilijiona nimeutua mzigo mkubwa sana ambao ulinielemea. Nilipanda kitandani kidogo ili kulala, japokuwa kwa dakika 15 tu. Lakini kilichotokea sasa, nilijikuta nimeota ndoto. Niliota nimesimama mbele ya mwanaume aliyevaa nguo zenye kung'ara. Alikuwa akinipa maelekezo fulani. Aliniambia njia uliochagua ndiyo njia sahihi katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Akaendelea kuniambia nitakuonesha mambo ya siri ya mji huu, ili baadaye uje ufungue kanisa hapa hapa ambalo utanitumikia katika maisha yako yote. Lakini lazima uwe na msaidizi wako. Hapa alimaanisha niwe na mke. Ndipo nilipokumbuka maneno ya mama aliponiuliza, nina mpango wa kufanya kazi ile ya biashara ya mazao hadi lini? Pia aliniuliza nitaoa lini. Nilipokumbuka maneno hayo niligundua kuwa Mungu aliniandaa kumtumikia tangu zamani sana. Ndiyo maana alinipitisha katika magumu yale. Basi nikashtuka huku nikiwa na hema sana na nilikumbuka yote. Nilianza kuwa mtu wa maombi kuanzia siku hiyo. Nilirudi nyumbani mara moja nikawaambia wazazi wangu kuhusu kuokoka kwangu. Wazazi wangu waliniunga mkono bila kusita. Na sasa siku ya kwenda mahakamani ilifika, nikaenda na baba. Lakini upande wa walalamikaji hakuna aliyetokea. Kesi ikapelekwa mbele. Hii kesi ilipelekwa mbele mara tatu nzima, walalamikaji hawakutokea. Mheshimiwa hakimu akaifutilia mbali. Kazi niliyokuwa naipata mara kwa mara ni kwenda Tanga mjini na kurejea nyumbani kwa ajili ya kesi. Naamini maombi ya nguvu niliyokuwa naomba ndiyo yaliyonisaidia. Basi baada ya kesi kwisha niliamua kuhamia Tanga mjini. Nilikuwa naongozwa na Mungu, maana nilijikuta napata mawazo hayo na njia yangu ikafunguka kufanya hivyo. Nilianza kwa kuendelea kusali kwenye kanisa lile nilokatia shauri kuokoka, ambapo yule mtu aliniambia atanionyesha mapungufu yake. Siku moja tuliondoka na waumini wenzangu kwenda hospitali kwa ajili ya kufanya maombi kwa wagonjwa mbalimbali. Basi tulikuwa kwenye wodi ya wanawake waliojifungua. Niliomba sana. Yaani niliomba hadi nikahisi nimehama katika dunia hii. Hata wale wazazi waliojifungua wakashangaa sana. Kuna muda nikapumzika halafu nikaanza tena. Safari hii sikutaka mchezo na mtu. Niliomba kwa sauti mpaka wagonjwa wengine na manesi wakanishangaa sana. Lakini mimi sikuona kama ni jambo la ajabu, kwa vile nilikuwa najua nini nafanya. Niliomba sana kwa sababu kuna mwanamke mmoja alikuwa akilia kwa maumivu makali ya tumbo. Lakini pia niliomba sana kwa sababu kuna wanawake wachawi waliingia waziwazi ndani ya wodi. Walikuwa wachawi kwa 100%. Na walikuwa wakifanya vituko vya kichawi. Nilimuuliza yule mwanamke aliyekuwa akilia kwa maumivu kama amewahi kuumwa tumbo hapo kabla. Alishindwa hata kunijibu kwa jinsi ya maumivu yale. Kuomba kwangu kulileta hali mpya, kwani wale wanawake wachawi walikimbilia nje na kwenda kuangukia kwenye gogo moja. Sijui kama walipotoka pale walikuwa vipi, lakini ukweli ni kwamba walishindwa kurudi tena ndani kufanya vituko vyao.
Watu wakiwa katika hali ya kuulizana ni nini nilikuwa nakifanya. Waliingia wanaume wawili nao wakiwa hawajavaa nguo. Najua hapa naeleweka kwamba na wao walikuwa wachawi. Nilipowaona au niseme tulipokutana macho tu, walininyosha mikono kama vile ishara ya kuomba kitu kutoka kwangu. Mimi nilijua kuwa walikuwa wanaomba nisiwaingilie katika mambo ambayo watakuwa wanayafanya pale hospitali. Niliwaangalia tu bila kuwajibu chochote. Hapa pia nataka kusema kuwa kwa jiji la Tanga maajabu ni mengi sana, hasa mitaani, mahospitali, mashuleni na sehemu yoyote yenye mikusanyiko ya watu. Wale wazee waliingia kwenye chumba fulani ambacho sifahamu walikuwa wameweka nini, lakini walipotoka walikuwa wamebeba watoto. Kila mmoja alikuwa na mtoto wake wa kumpakata. Walipita mbele ya watu huku wakirushiana wale watoto na kuwadaka kwa wakati mmoja. Nilishindwa kufanya lolote kwani hata mimi mwenyewe nilijikuta nikivutiwa na tukio lile la aina yake. Yaani ni kwamba mmoja alipokuwa akimrusha mtoto aliyekuwa naye kwa mwenzake, mwingine naye alimrusha wa kwake kwa mwenzake. Hivyo tendo la kudaka lilikuwa likifanywa na wote kwa wakati mmoja. Kuna wakati nilikuwa naamini kwamba watawaangusha chini, lakini sivyo. Walikuwa makini sana na kazi yao. Walikuwa wakifanya hivyo mle mle ndani ya hospitali bila kutoka nje ambako watu walikuwa wakipita-pita. Mwishowe waliwarudisha wale watoto kwenye chumba kile kile. Kisha wao wakatoka nje huku wakinipungia mikono mimi kama ishara ya kuniaga. Ni dakika 5 tu baada ya wale wazee kutoka, vilisikika vilio kutoka kwenye kile chumba walichowaweka watoto. Sauti za kina mama watu wazima walikuwa wakilia huku wakikufuru kwa Mungu kufuatia vifo vya watoto wao. Nilimwona mama mmoja akitoka na kuwaita manesi au wauguzi. Walikwenda mbio huku wakiwa na vifaa mikononi. Hata mimi nilikwenda kwenye kile chumba kwa kuibia ili kujua nini kilikuwa kimetokea. Niliwaona manesi wakiweka mikono vichwani na nyuso zao zilionyesha kukata tamaa na simanzi. Nilibaini kuwa wale watoto walikuwa wamefariki dunia. Kwani mama mmoja alisikika akilia huku akisema, "Ni ajabu watoto wetu walikuwa wakiendelea vizuri, lakini wamekufa ghafla, halafu ni wote sasa kwa wakati mmoja." Nilirudi haraka kwenye kitanda cha mama Tatu, huku moyo ukiniuma, kwani pengine mimi nilisababisha yote yale. Kama ningejitolea kuwakemea wale wazee wakakimbia, yote yale yasingetokea. Basi baada ya muda manesi walipitisha maiti za wale watoto wakiwa wamewafunika. Lakini ghafla wale wazee nao walitokea na kuwafuata wale manesi kwa nyuma, huku wakinyosha mikono kama kuwapokea wale maiti. Ni kweli kabisa ndivyo ilivyokuwa. Wale wazee walifanikiwa kuwachukua wale maiti watoto. Kisha wale manesi wakabaki na vitu vyenye maumbo kama miti meusi kwenye mikono yao. Lakini wakiendelea kutembea kuelekea upande wenye chumba cha kuhifadhia maiti kwa muda. Basi jioni ya siku hiyo nilikwenda kanisani kama ilivyo kawaida yangu. Nilikwenda kwa lengo la kusali. Lakini pia nilitaka kumwambia mchungaji juu ya matukio niliyoyaona tangu kufika katika jiji la Tanga. Nilikuta sura za waumini zimepoza sana siku hiyo tofauti na siku zote. Tena badala ya kuwepo ndani ya kanisa walisimama nje. Wengine walisimama katika makundi na kuonesha sura zenye majonzi. Nilishangaa sana. Niliamua kumuuliza mmoja wao kulikoni kuwa katika hali ile. Akanijibu kuwa, mpendwa, mama mchungaji amegongwa na baiskeli wakati akija kanisani. Hivi ninavyokuambia baadhi ya waumini na mchungaji mwenyewe wamempeleka hospitali, kwani mguu umeonekana kuvunjika kabisa. Na mtu aliyekuwa akiendesha baiskeli ile amekimbia na baiskeli yenyewe.
Kwa hiyo ni kama hakuna ushahidi. Niliambiwa kuwa hospitali yenyewe yaliyopelekwa mama mchungaji ni ile ile ambayo amelazwa mama Tatu kwa maumivu ya matiti. Bila kupoteza muda niliamua kwenda hospitali muda ule ule baada tu ya kupewa taarifa. Wakati nakaribia hospitali, kwa mbali niliwaona watu wawili. Sikujua ni wanaume au wanawake waliovaa nguo nyeusi za kaniki, wakiwa wamesimama juu ya kichwa cha mtu. Na mtu mwenyewe ni mwanaume. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.